Kucha kumekucha.
Hangaika mwanangu, hangaika kwa ajili yako. Hangaika mwanangu, hangaika kwa ajili yako. Hangaika mwanangu, hangaika kwa ajili yako. Nimezaliwa mimi na ndugu zangu, nimezaliwa ngoma mwanangu naicheza peke yangu. Nimezaliwa mama wabaya, mama wabaya mama o ah, niona wao aitika mwanangu, kiniona nyani porini najiweka natoka mkia wangu kiita wangu naitika mwanangu, kiniona mwali porini najiweka natoka mkia wangu. Hiyo hatari. Sasa hivi mna miziki ya ovyo. Sasa hivi hatari. Sasa hapo unamkuta sasa yule kuna mtu amekaa hapa anaanza tikili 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 ti ka ti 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 tikili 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 ta ta ti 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 anachukua vifimbo vyake tikili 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 ta ta ti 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 hatari hiyo.
Ale mzee. Ah!
Alafu sasa unamkuta sasa kama mfano ndo shughuli ya Kizalamu.
Ay, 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 ay.
Shughuli ya Kizalamu, alafu sasa chakula kilichopigwa kidogo, mwimbaji anakuja sasa, mwimbaji katoka ndani anakuja. Amiskinye, amiskinye, ingia ndani tukale. Tikili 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 tikili.
Ah, mzee wako na mambo wewe.
Ah, hiyo zamani hiyo. Sasa hivi mna vitu wewe sasa hivi unaambia wewe misomisondo.
Ale je.
Umepigaje hapo? Ah, vitu gani bwana?
Ah, sasa si vijana, sisi vijana umri wetu.
Vitu vya ovyo, vitu vya ovyo. Miziki ilikuwa zamani.
Ah.
Unaambiwa hapa linapigwa vanga mpaka mwenyewe unasema ehe, hapa vanga limepigwa. Ukienda kwa Wasambaa huku si Wadigo kina nani wale wana baikoko. Ngoma fulani ya taratibu. Yaani unamkuta sasa mtu sasa yule mwimbaji kwanza taki stress. We mama funga leso, naumia mama leso.
Taratibu. Ah, ah.
Sasa anapiga leso kwa nyuma kenke, leso kwa kati kenke, mama funga leso.
Ah, mimi mzee wangu, yaani uje.
Mama funga. Ah, wewe muziki zamani bwana. Zamani ilikuwa miziki inaimbwa.
Azitoka na kuja huko na kenua tu.
Ah, kuna vitu ukivipiga sasa ukienda upande wa Ruguru,
Yaani na kenua tu mpaka sasa hivi.
Waluguru wasu wanaambiwa wanainama wakinuka Kariakoo.
Ehe. Ehe.
Wanainama wakinuka huko Bunju. Sasa wale wana ile nini ile Mama Maritina mama Maritina wo nogenda no hangaika nenzima yangu kumgalile nani Maritina wo mama Maritina Pilika pilika mwana wa miango hatari.
Usimalize kwanza, usimalize kwanza muda. Usimalize huo utamu mzee wangu.
Ah, wewe bwana hapo bao bao bao.
Kwanza
Ah, wewe bwana wewe kuna miziki ilikuwa hatari.
basi inatosha. Inatosha mzee wangu, inatosha, mimi najua.
Hey.
Sasa
Ukienda huku kwa Makonde kuna nani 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 na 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 ni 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 na ni na ni na na ni na king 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 king. Hatari nakwambia.
Mimi bwana dalali alonitafutia hapa.
Naona wewe bwana leo.
Dalali alonitafutia hapa. Ah, ya Mungu leo naenda kumpa 10,000 yake.
Na uzuri bwana asikongopee mtu.
Ah, bwana bwana bwana.
Uzuri sisi tuko na amani.
Mzee unajua kuishi na watu.
Unajua wanasema
Ah.
mvi nywele nyingi sio busara. Busara ni matendo ya mtu. Hawa watu wanaishije?
Kabisa.
Wanavumilianaje?
Kabisa.
Wanapitia vitu gani? Unajua unapokuwa mkubwa basi onyesha busara zako.
Ehe.
Ukiwa mkubwa unakuwa baba wa ovyo, haipendezi.
Kabisa mzee wangu, haipendezi.
Haipendezi.
Hivi kwanza Afrika ni unaonaje?
Afcon.
Maana hizi timu zinamenyana kweli kweli.
Afcon nimefuatilia. Unajua hakuna watu walionihuzunisha mimi kama Mali.
Mali.
Mali wamenihuzunisha. Mali ndo kuna yule goalkeeper Tanzania 1. Achana na Manula, Djigui Diarra.
Na anapigwa tu goli za ajabu ajabu.
Hapana, we mpaka pale walikofikia. Yule katoka robo yule. We usifanye masiala na pale bahati nzuri Ivory Coast pale walitumia formula ambayo kwanza uzoefu.
Ah, kumbe Mali alitoka robo.
Unajua asikuongope mtu, hata sisi tumekwama sehemu ndogo sana.
Ni sisi wa Tanzania.
Unajua sisi tulivyosema kwamba tunahitaji wachezaji wa kigeni wenye experience, tukaenda kuokotana.
Hivi kweli hawakusajili? Hivi Tanzania hairuhusiwi kusajili timu za taifa, hawasajili?
Hii watu wenye utaifa.
Kama inaruhusiwa kusajili, basi wasajili hata wachezaji wazuri wazuri wachukue kidogo, wanaamini.
Yaani unafikiri sisi hatuna wachezaji wazuri? Sisi wachezaji wazuri tunao, lakini hawa wachezaji wazuri makocha wanakuwa wana sintofahamu na hao wachezaji. Watu ambao wa TFF wanakuwa, mfano mchezaji ameondoka si kwa maelewano mazuri na watu wa TFF, atochezea timu ya taifa huyo.
Kabisa, kumbe.
Mchezaji amemnyima ganji Karia, hapati kitu.
Da.
Mchezaji amemnyima ganji msemaji wa TFF, hapati kitu huyo, hatoitwa. Sasa wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Mfano sisi tuna yule mtoto wetu Kevin John Mbappe, ndio ilikuwa wakati wake wa kucheza huyo, hajacheza. Haya, tatizo lilikuwa wapi?
Mimi mwenyewe nashangaa hapo.
Tatizo lilikuwa wapi?
Hivi hivi kwanza.
Haya, Kibu Denis unamweka benchi siku zote hizo, unataka nini? Haya, unaondoka.
Hey, sababu
Sisi katika maforward tunaowategemea Mzize, unamwacha Mzize anaenda kucheza Mapinduzi, aendi na watu huku kupata experience, unategemea nini?
Ah.
Si unanielewa? Sisi tuna watu, kuna watu kina, wapo watoto wa kina Baraka. Baraka anachezea Man City sasa hivi.
Ah?
Hii yupo Baraka anachezea Man City hawa nakwambiaje?
Baraka majina yetu haya Baraka.
Na yule mtoto nikwambie ukweli, kwa jinsi Man City wanavyomtumia kuna uwezekano mkubwa akachezea Uingereza.
Bwana Anakabaki kule kule.
Kwa sababu alikuwa Ajax.
Tutamkosa. Tutamkosa.
Ajax wakamuuza kaenda Barcelona. Alikuwa anachezea Barcelona wadogo. Barcelona ndo wamemuuza huku Man City, na Man City level anaochezea akitoka hapo anakuja hapa juu.
Ah, sio wetu huyo.
Nakwambiaje?
Sio wetu.
Sasa sisi tuitakiwa tutengeneze watu wetu. Mimi sijakataa watu wageni kuja, lakini msituletee wazungu wa kuokota. Msituletee wazungu wa Kariakoo. Unatuletea mzungu kukimbia hawezi. Haya, anachezea wapi? Anachezea ligi daraja la 6, ndo kwa sababu Uingereza kweli. Haya basi, hapa hapa tuna unamwacha Kibabage. Unataka akacheze nani?
Eti Kibabage.
Kama Kibabage unamwacha.
Sasa mzee wangu, labda mimi tuachane na haya kwanza.
Kuna vitu vinakera, ndio maana umesema swala la AFCON. Kuna kitu kimepain.
Achana.
Kime si.
Na kuomba kitu kimoja mzee wangu. Mimi bwana leo hapa nilikuwa nafanya mazingira kidogo ndani mule na nikaweka sawa.
Usafi. Na ndio inavyotakiwa.
Usafi.
Mtu ukipumzika nyumbani lazima ufanye usafi.
Sasa usafi ambao nilikuwa napiga kidogo, nina wageni leo hii wanakuja hapa nyumbani kunitembelea. Kwa hiyo nimekupa taarifa mapema kwamba leo nina mgeni,
Wageni wanakuja lini? Wageni wanakuja lini?
Wanakuja leo. Yaani hapa nimeshasafisha na wako njiani. Na wasubiri.
We taarifa unatoa lini?
Si ndio nakupa sasa hivi mzee wangu?
Haipo hivyo. Haipo hivyo, hapo unakuwa unakosea. Haipo hivyo.
Yaani baada ya kuwasiliana nao hapo njiani ndio nikasema subiri na mimi nimemaliza usafi
Kwa hawa wageni wanakuwa wamekurupuka.
Hapana.
We taarifa ya wao kuja umeipata lini?
Mimi niliongea nao toka Jumapili. Kwa hiyo niliongea nao toka Jumapili wakaniambia tutakuja wiki lijalo ambayo ndio Jumapili hii.
Kwa hiyo wewe ukashindwa kuniambia mimi
Si ndo nimetoka ndani kuja kukwambia mzee wangu.
kwamba leo wanakuja wageni, na mimi kwangu sitaki wageni.
Wageni leo tupo nao hapa.
Kwangu mimi sitaki wageni.
Basi hapo sijakuelewa mzee.
Wewe itabidi unielewe tu, mimi kwangu sitaki wageni. Wewe itabidi unielewe tu, sitaki wageni kwangu.
Jamani, si ndio uzalendo wenyewe wa Tanzania tunaita wageni.
Hapana, hapana, iko hivi, wewe umepanga chumba. Sawa? Haujapanga eneo lote hili. Au wageni watakokuja hapa ina maana watazurura zurura, watakaa chumbani kwako tu, wataenda kutumia choo changu na mimi choo nimempangisha mtu huyu. Wanakuja wengine wote utalipia au niandike sasa hapo choo cha kulipia kubwa 200, ndogo 300, niandike hivyo?
Sasa mzee wangu hilo gugu sasa, kwa sababu wageni wakija kutembelea watakula hapa, aje ikiwa bana watakojoa hapa.
Haiwezekani. Mimi nimekupangisha mtu mmoja, wewe unakuja kuletea hitilafu. Unaletea watu wengi, sitaki. Kwa sababu wewe ukiniletea watu wote hapa watakuja nao watahisi kama kwao, wakati wewe umepanga chumba. Alafu taarifa hizo natakiwa utoe mapema kwa mwenye nyumba yako, sio unanicheleweshea namna hiyo.
Basi naomba unisamee, nimeteleza kwa leo.
Nishakusamehe na hapa sipokee mgeni yoyote. Yaani kama inatokea unalazimisha.
Sasa basi kwa leo tu ndugu
Yaani sio kwa leo, hiyo kwa siku zote hapa haji mtu yoyote, lazima huyo taarifa uitoe siku kadhaa kabla ya tukio.
jamani.
Uwezo ukatoa siku ya tukio, ina maana wewe unaniweza.
Nawapeleka wapi sasa mimi ukisema hapa hutaki wageni nawapeleka wapi?
Wewe ngoja nikwambie. Wewe hapa mjini una ndugu?
Mzee wangu.
Hapa mjini huna ndugu.
Mimi ndugu nawapata wapi? Ndugu zangu ndo hao wanakuja nijumuike nao.
Sasa hao ndugu wanaokuja ujumuike nao, nendeni beach. Coco Beach ile ni public area.
Nende koko.
Ehe, na ndugu zako. Nendeni Coco, nendeni kwa Aslay miogo pale, mfanye maisha yenu. Samaki wapo, miogo ipo, mishikaki ipo, maji yapo, juisi zipo, soda zipo, mnafanya maisha yenu. Hapa bwana Kevo, mimi sitaki wageni, na kwa sababu nimekupangisha wewe peke yako, kwa hiyo mambo ya wageni sitaki. Ila kama nitakuwa nimekukosea au nimekukwaza, hama. Ila wageni hapa sitaki. Kwa hiyo ukihisi na kubana Kevo, hama, sawa?
Sasa naomba
Ila kwenye AFCON sisi tunatakiwa tu
tuongelee basi vitu muhimu. Mimi wageni nawaweka wapi? Ba mwenye nyumba na nama vipi?
hivi wewe katika vitu muhimu vya kuongelea ni vitu vya taifa. Hivyo vitu vyako ni personal issue. Alafu personal yenyewe inanijumuisha mimi kwa sababu unakaa kwangu. Wewe ungekuwa unakaa kwako ndio ungesema hivyo vitu vya muhimu. Sawa? Wewe uko kwangu. Mimi sasa kama mwenye nyumba nasema Kevo unahama. Kama utaleta wageni wako kwangu unahama, sitaki wageni.
Kumekucha, kumekucha.